Nilinyang'anywa mtoto wangu akiwa 3 years. It was so, so painful. Eh? Hiyo siku nakumbuka, niliona ni kama dunia imegeuka. Niko kazini, mtoto nimemwacha na sistangu, sistangu ananipigia simu, ananiambia mtoto ameenda. Nashangaa mtoto ameenda aje, ati babake amemchukua. Niliachanisha kazi hapo hapo, nikakimbia, nikamfikia kwa njia. Ako na rafiki yake polisi. Nashangaa unanipelekea wapi mtoto. Saa hiyo kupishana huyu mtu alinitrick akanidanganya. Ingia ndani ya gari tusonge hapo mbele kidogo tuende tuongee kama watu wazima. Nikaingia box wa mama vile always tunadanganywa na tunakubali. Hmm? Kufika hapo mbele kidogo, nilishukishwa kwa hiyo gari, nilitupwa nje. Mtu ananiambia shuka kwa gari yangu. Saa hiyo mbaba mwenye nimezaa na yeye mtoto, mwenye once tulikuwa tunapendana, ako hapo kando. Na hakuna kitu yenye anasema, ananiambia shuka. Anatoa 100 kwa mfuko, ananiambia kama ni fare unashika pesa, enda. Huyu mtoto hutaimuona tena. Nilikuwa wazimu saa hiyo sina kiatu kwa mguu sijui. Niliangalia gari ikienda hivi mtoto wangu akienda. And there is nothing ningefanya. Rafiki yake ni polisi. Hmm? After hapo mtoto wangu alienda, mtoto wangu akapelekwa ushago, hata sikuwa najua. Na saa ingine ni before apelekwe, alipelekwa kwa sister yake. Wale watu wenye nilikuwa na trust. After mtoto anaenda nawapigia simu nawaambia sikia imefanyika hivi na hivi. Sijui mtoto amepelekwa wapi. Msichana anafanya kunihurumia. Haki hata, oi, mbona amefanya hivyo? Sasa ako na mtoto wangu hapo. Mama tu mwenzangu. Mwenye kwanza alinipeleka hospitali ikiwa emergency. Mwenye aliona nilikuwa karibu kukufa juu ya mtoto wangu. But ako na mtoto wangu lakini haezi niambia niko na mtoto wako hapa, at least roho yangu itulie. Huyo msichana alikuwa nikipelekwa hosi, ndiye alinipeleka usiku. Wakanifikisha hosi juu ilikuwa ni emergency, usiku wakaniacha. Hiyo usiku huwezi kaa hapo ati unaangalia mgonjwa. Ilibidi wakarudi nikabaki hapo. Nilikuwa karibu kukufa. Mtoto wangu badala aende chini alikuwa anarudi juu. Lakini Mungu akasema hapana, utaishi na utalea huyu mtoto wako. After walinifikisha pale hosi wakaenda, kesho yake walirudi. Hawanipati kwa kitanda. Ujue Mungu alinisaidia hiyo usiku, aliniokoa mtoto wangu akakuwa sawa, mi nikakuwa sawa. Sasa hii asubuhi wakiingia kukuja kuniona, nilikuwa nimepelekwa sasa kufanyiwa zile hizo testing zenye wanafanya juu walinichukua ka emergency, sikuwa na kitabu ya clinic. Sasa lazima ningefanyiwa hizo testing before nianze kunyonyesha mtoto, ndio wajue hali yangu ilikuwaje. Huyo huyo same msichana mwenye walinipeleka usiku ndio walirudi asubuhi kuniona. Wakanikosa kwa hiyo kitanda. Wakanitafuta wodi mzima hawanipati juu nimepelekwa kwa room fulani nafanyiwa testing. Kurudi tena saa 8 hawakunipata. Walienda kunitafuta mpaka kwa mochari, walifikiria nilikufa. Na sahii hakuna mtu wanauliza, madaktari walikuwa usiku walishaenda. Wenye wako mchana ni wengine. Walilia huko kwote, walikuja kuniona tena kwa visiting nyingine ya saa 11. After mpaka washaenda kunitafuta huko wanafikiria nilikufa usiku. Huyo ndio mtu mwenye tena unanyang'anywa mtoto wako, anapelekewa tena anakosa kukuambia. Mtu mwenye alikuwa huko aliona ni nini ulipitia. Hii dunia watu ni wabaya.
Watu hawana utu na usiai trust mtu. Mtoto wangu alienda akiwa na 3 years, nilikuja kumwona akiwa na 5 years. So nikisikiza story ya huyu msichana vile amenyang'anywa mtoto wake wa 2 months, me I cried. No, not 2 months, 6 months. Mtu tu amechukua mtoto wako, lakini kwa wale watu wenye hawaelewi watakutukana, hakuna kitu yenye hawatakuambia. But ukiona kitu mwenzako anapitia ile kitu yenye ulipitia ndio una understand. Wacha tukuwe warahisi kujudge vitu zenye hatujui, tusikuwe warahisi kukuwa judgmental.